Watumiaji wa sukari mjini Njombe wanasema sukari imepanda bei mpaka kufikia shilingi 3500 na hivyo wanashindwa kumudu gharama, huku wafanyabiashara wakisema sukari imeadimika kutoka maeneo ambayo wamekuwa wakinunua kwa bei za jumla.
Sukari ipo isipokuwa bei kubwa. Sisi asubuhi tunatafuta mboga iko wapi, tunapika ugali kwa sababu sukari ni bei kubwa. Kilo moja inauzwa 3300 au 3400. Ukipiga hesabu mchana na asubuhi, bora tu upike ugali. Kwa hiyo hatuwezi. Ndio hivyo.
Inapatikana lakini sukari yenyewe.
Sukari inapatikana vibandani mwa inapatikana, sijaelewa kwenye maduka makubwa, lakini sehemu ipo.
Sukari utaambiwa ukinunua sukari, ukitaka wewe sukari pengine 50, anasema nitakupa sukari 20, lakini ununue na mali hii na hii ambayo mali haitoki. Na muuzaji wa sukari Dar es Salaam ni mtu huyu mmoja tu. Ukifika pale hata wanaposema kuna msongamano, kuna corona, ukifika pale watu walivyo banana, mkuu wa wilaya wewe mwenyewe unaweza ukalia. Sawa, tunashukuru tumepokea hilo, lakini sukari hatuna.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri amewatangazia wafanyabiashara katika miji ya Makambako na Njombe pamoja na vijiji vyote vya wilaya ya Njombe kuhakikisha wanafanya biashara ya sukari kwa kufuata bei elekezi iliyotolewa na serikali.
Bei ya jumla kwa mfuko wa kilogramu 50 itakuwa inatakiwa iwe 135,000 kamili, sawasawa na kilo moja shilingi 2700. Lakini tunapokuja katika bei za rejareja, bei elekezi au bei ukomo isizidi shilingi 2900 kwa bei ya rejareja kwa kilo moja.
Hatua hii inakuja mara baada ya maeneo mbalimbali kote nchini kuonekana kumekuwa na uhaba wa sukari na hivyo kumkandamiza mlaji. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.